Nyinyi muepukane na fimbo tunazochapwa kila siku. Washaurini viongozi wenu tupate katiba mpya. Leo bandari inauzwa kwa sababu ya katiba mbovu iliyokuwepo. Rais anakuwa na mamlaka makubwa sana. Leo rais anamruhusu waziri akasaini mkataba mkubwa namna hii ambao unahitaji wanasheria wakauchambua. Leo hii tunakwenda kunyanyasika, kuteseka. Mwingine atasema mbona mimi siagizi mizigo kutoka Ulaya? Hapana, bandari ndiyo lango kubwa, lakini bandari ndio geti la Tanzania. Leo anakuja kukabidhiwa Mwarabu kwa miaka isiyojulikana. Ikaje na bandari? Kuna watoto wetu wapo kule wanafanya kazi bandarini. Akipata mshahara atakutumia fedha ambayo wewe utanunua mbegu ya mpunga, utachukua mbolea, utapalilia kokoa, utaendeleza maisha yako na watoto wadogo zake alioacha. Leo bandari ikiuzwa, wale Waarabu hawana tena watumishi, watakuja na maroboti. Mwanao anarudi kijijini, mnaanza kuuana kwa ajili ya kung'ang'ania na kokoa. Alizoea kushika fedha, kafukuzwa kazi, Mwarabu kaleta maroboti, atarudi hapa na akigundua kokoa ndo uchumi, baba ndo basi tena atakuombea ufe mapema. CCM, najua na nyinyi katika fimbo hizi mmo, kwa sababu na nyinyi mna familia zenu. Ndio maana nimesema siwezi kuondoka, kwa sababu ndio inayotuzurulisha. Hatulali, hatukai kwa ukaribu na familia zetu, tukizunguka nchi nzima, na mpaka wengine wakasema Sadati kastaafu siasa. Nafasi iliyonayo inanifanya Ipinda nisiwepo kwa ukaribu. Tunazunguka kuelimisha umma. Serikali ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wake wameshindwa kuishauri serikali, wameshindwa kutoa mwongozo. Leo nao wanakuja kusema hatukusoma. Wabunge wapo wakati walisema ndio, ndio. Mwenyekiti, hebu hili nenda. Niliongea na mwenyekiti wako wilaya, amekiri huu mkataba mbovu. Chama cha Mapinduzi wilaya amekiri huu mkataba ni mbovu, na amekiri katiba iliyopo sasa hivi ni mbovu. Tupiganie popote tupate katiba mpya, tupate viongozi ambao watakwenda kusimamiwa na tume huru ya uchaguzi. Tofauti na hayo, tutaendelea kuongozwa na Chama cha Mapinduzi ambacho sasa kimeshindwa kuongoza, na sasa hivi mnara waliokuwa kiujenga, Mwenyezi Mungu kaupiga fimbo, wanaongea lugha tofauti, kila mmoja na lugha yake. Tulia anasema huu ni mkataba, waziri mhusika anasema hii ilikuwa ni makubaliano. Sasa tutaelewa nini sisi wananchi? Chama cha Mapinduzi kimekwisha. Nikisema Chama cha Mapinduzi, sema kimetoboka. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kimetoboka, kina uwezo wa kutunza kitu, ndio maana kimeshindwa kutuendesha.
Wakija wa Chadema kwangu nimewapokea, tumezungumza mambo ya nchi yetu tukaweka sawa, na Mungu atubariki kwa hili, kwa sababu nimekuwa nikianzia Mbeya, nafahamu Chadema walichofanya Mbeya, nafahamu CCM walichofanya Mbeya, nafahamu kinachoendelea kufanyika mahali hapa. Na ninachoombeni ndugu zangu, huo mkataba someni, eleweni. Usipoelewa uliza, ni Kiingereza cha kawaida tu, uliza hapa pana maana gani, wakwambie maana yake hivi, ili hatima yako iwe mikononi mwako. Utaamua we mwenyewe kwamba nini kiendelee katika nchi yetu. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Basi ratiba inayofuata saizi.
Nipongeze na washukuru wachungaji kuwa pamoja na sisi viongozi wa vyama vya siasa, na niwashukuru sana kwa kutuandalia utaratibu kwamba tusiingilie ibada yenu, sababu pale unapomwita mwanasiasa hana mpaka wa kuongea siasa. Utakapo Mungu yupo pamoja nanyi. Kuondoka yeye sio kwamba kutarudisha nguvu zenu katika mchakato mzima ambao tunaenda kupambana kwenye majukwaa mwakani. Najua tutafika vizuri.
Na tutashindana kwa hoja na mambo yataenda vizuri. Lakini kama nilivyoongea, siasa sio ugomvi. Kwa hiyo sisi hizi ni siasa, tupo pamoja na huwa tunashirikiana, tutaendelea kushirikiana. Na yale mengine madhaifu yetu lazima atukumbushe, na anapotukumbusha mambo yanaenda vizuri. Baada ya kusema hayo, asante sana, nashukuru.
Damu yako itaenda kunena kwamba 2025 Chadema lazima ishike dola. Kuna mtu mmoja amezungumza hapa, amesema muendelee kutukumbusha. Chadema ilipofika sio sehemu ya kukumbushana. Chadema inataka ishike dola kwa ajili ya kuwatetea wananchi wake. People, asanteni sana. Naongea, nimeumia sana kwa kumtoa huyu mzee. Asanteni kwa kunisikiliza. Samahani kwa wale ambao nimewakwaza.